Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Yes. Hello, hello our good people. Hope mko salama. Sisi tuko salama. Tunaendelea kujituma na hii uchumi ya nani? Kaso. Na tunasema sisi wote tuko kadi na tunaendelea kuchukua kadi, watu wachukue kura. We. Sawa, sawa, sawa. So mimi niko upande wa, sitasema upande ambao niko, sitaki kutangaza. Sitaki kutangaza upande ambao niko, lakini niko machinani. Niko hapa kwa streets. Tunaendelea na kazi. Behind the camera tuko na director Tycoon. Na pia tuko na mtu mwingine ambaye ni soja. Mtu ambaye anatoka saa hii lakini ametuleta lakini anarudi saa hii saa hii. So tuko hapa kufanya maneno 1 2. Kuna mtu ambaye ametuita. Actually hata nafaa nilikuwa namwambia tumefika. Nilikuwa namwambia tumefika sababu tumetembea sana. Tumetembea sana, tumetembea sana. Sasa tumefika. Tulisema lazima tusaidie watu na watu ambao wako hapo wanaendelea ku discourage kazi. Cheni mimi ni kijana mdogo. I'm very young. Si wengi wa miaka yangu hata wanaweza fanya vile nafanyanga. Najaribu, nitieni nguvu. Mnanitia nguvu. Siku niambia sitaweza. Si mimi naweza, ni Mungu ambaye ako ndani yangu. Ni yeye anajaribu kusaidia watu sababu mimi nimeona kesi zote ambazo tunaendanga tunapatanga lazima mtu asaidike kidogo. Na tunafaa tushukuru. Acha nimpigie. Mwambie tumefika. Si alisema hapa? Kama akadoka kuna credit. Sijui sasa kama atoka hivi ama atoka hivi. Yes, hello. Oh, yes, si tushafika. Nimevaa t-shirt ya grey, ya navy, ya sky blue na nini na trouser ya black. Oh.
Wow, Elvis, mambo.
Ni wewe?
Eh, ni mimi.
Ala. Niko fiti.
Ukoaje?
Niko salama.
Ah, nimefurahia kuona.
Yes.
Na Senior Dave naye akoaje?
Senior Dave ako sawa pia.
Wow, haki nimefurahia kuwaona.
Unajua yule nani ako pale?
Oh, yes. Mamboni. Mko fiti? Oh, Kuona.
Anaitwa Tycoon. Yes.
Na nimekuja cause kuna issue niko nayo. Then najua utanisaidia.
Issue ya. Unajua ulinipigia simu. Sijui kama naweza kwanza kupea hii. Unajua hii sinaonanga hii ndio inakuwa kazi yetu.
Asante.
Hii ndio ya tunakulanga sisi.
Oh.
Unajua ulinipigia simu hiyo wakati nilikuwa mahali ambapo kulikuwa na kelele kiasi sababu ya hizo gari ambazo za Nairobi zinaitwa nganya. Unajua nganya?
Eh.
Zinakuwa na kelele. So niliponipigia singeweza kushughulikia hiyo mambo mbio mbio. Lakini niliona message baadaye. Pita mama, pita pita. Hata unaweza salimia watu kwa TV pia. Yes. Tuko fresh. Unaona? Niliona ujumbe wako nika understand pia nikasikiza voice note yako venye ulikuwa unaniambia. Na pia nikakwambia tutaweza kufika hata kama tumechelewa.
Oh, asante.
Si kupenda kwetu. Si unaona hata viatu vile zinakaa?
Eh, nimeona.
Huko kumenyesha vibaya sana, kumenyesha vibaya sana.
Si hadi huku kulikuwa kumenyesha. Huoni matope? Hebu angalia.
Kunaonekana kumenyesha. Ni baraka.
Eh, ni baraka by the way.
Unaweza simama hapa kwanza utusalimie. Tujuane, uniambie unaitwa nani? Mimi unanijua naitwa Elvis. Mimi unaweza kuwa uliniambia kwa text, lakini pia si unajua pale kuna wale fans kama wewe wenye mnaochingi. Wangetaka pia kukujua. Uwasalimie, wajue jina lako na pia ushare ambacho ulikuwa umeshare na mimi, pia share na wao.
Waambie ni nini hasa imefanya uite Senior Dave team. Ni nini hasa imefanya utupigie simu tuambie kujeni, nahitaji msaada wenu. Kuja hapa tuondoke kwa njia. Wasalimie, kaa hapa. Usiniogope, kaa tu karibu na mimi. Wasalimie na useme unaitwa nani? Yes, na utuambie ni kwa nini umetuita hapa.
Okay, hi. Okay, mimi naitwa Irene na nimekuja juu ya issue moja. Okay, ni hivi.
Unaitwa Irene.
Yeah.
Issue ni gani, Irene?
Naitwa Irene. Issue ni I think mimi nilikuwa naishi ushago, si ndio? Alafu ni miaka 4 after sister yangu amaliza shule.
Oh, ulikuwa unaishi ushago na ni miaka 4?
After sister yangu amaliza shule, then akakuja huku Nairobi. So after mi kumaliza last year, akaniita huku.
Sister yako.
Akaniita huku. Tukuje tukae naye.
After kumaliza nini last year shule?
After kumaliza shule, akaniita huku. So after ameniita huku, ikabidi sasa nianze kutafuta job.
Ukakuja na ukaanza kutafuta job.
Nikaanza kutafuta job juu alisema haizi kaa na mtu mwenye ni lazy.
Yes. Yes.
So after nimetafuta job, by the way nilipata na tukagawana. Sasa tunalipanga nyumba nusu nusu.
Ulipata job?
Nilipata job.
Unafanya job gani?
Nafanya kazi ya beauty and cosmetics.
Hii kitu ni kama itaanguka, eh? Acha tuiweke hapa. Unafanya kazi ya beauty and cosmetics.
Beauty and cosmetics.
Unauza ama unatengeneza watu nywele ama unafanya watu facial ama ni
Ni facial. Yes.
kucha, kuna massage.
Yeah. Pia massage nafanya. Pia massage pia nafanya.
Sawa sawa. Yes, ukamaliza, unasema ulikuwa na sister, alimaliza shule mbele yako, au ukamaliza last year, ukakuja, akasema hawezi ishi na mtu lazy.
Yeah.
Alikuwa amekuita hasa kufanya nini? Kumtembelea ama kukuja kuishi na yeye ama
Alikuwa ameniita nikuje tuishi na yeye.
akuonyeshe maisha ya Nairobi?
Yes, unaelewa tu mambo ya masisters.
Yes.
Yeah. So after hapo sasa nikapata kazi yangu, after sasa nilimpata tu amerent hivyo, tukaanza kugawana majukumu. Na after hapo, after one month, hapana na bwana.
Ako na bwana? Oh, mnaishi nini tu wawili?
So after I think nimekuja after tumekaa naye sasa hiyo one month, alikuja beshte yake. Umeelewa?
Yes.
Sasa beshte yake. Though beshte yake alikuja na ile excuse ya amekuja akae alafu aende. Umeelewa?
Oh, after mumeishi na yeye, alafu after kukaakaa akaleta beshte yake.
After kukaka akaleta beshte yake. Akaniambia aje beshte yake anakuja akae for that one day alafu aende. Unaona ilikuwa tu yeye aende, yeye aende.
Waende na yeye ama yeye aende?
So tumekaakaa na sioni akienda. Imagine hadi sioni dalili yake kuenda juu aliniambia atakuja na aende na si tukamwachia akae. Juu alisema ataenda the following day though hakuenda. Unaona? Umeelewa? So after hapo imekuwa tu hivi, yani imefika place sielewi sister yangu, unaona? Kuna time hadi kuna time yenye imefika yani after friend yetu kukaa, sasa ameshakaa.
Kiaje? Humuelewi kiaje?
Imefika place yenye sister yangu ananiambia nitoke nje, yani wabaki hao wawili. Na imagine ni usiku.
Atitoke nje.
Nitoke nje.
Uende wapi?
Sasa sijui akiniambia nitoke nje wanamaanisha aje nitoke nje. Sasa sielewi akiniambia nitoke nje.
Umesema mumekaa for how long na huyo sister yako?
Sistangu nimekuja si sasa nilimaliza last year November. Nimekuja Januari. Umeelewa? Na sasa tuko mwezi wa 5 sasa.
So umekaa miezi 5 na your sister.
Ay, na my sister.
Na huyo mgeni alikuja lini?
Huyu mgeni so far amemaliza one month juu alikuja day ya kwanza, hiyo day ya kwanza kwa hiyo mwezi, hiyo day one. Akaniambia aje amekuja tumsaidie nyumba siku moja alafu ataenda. Lakini hakuenda. Sasa unaona amekaa amemaliza one month. Sistangu sasa ameanza madhara madhara ndogo ndogo hadi inafika hata next extent ananiambia nitoke nje, unaona? Sasa sijui akiniambia nitoke nje anakuwa amemaanisha aje ama si
Wewe, nitaita mama ya mtu hapa, kuna mtu atangolewa meno. Toka hapa. Usiguze maji.
simuelewi. Though Nilikuwa naomba kama mnaweza nisaidia kusolve hizi issue. Unaona?
Issue, unajua mimi, acha nikwambie kitu. Kulingana venye unajua, si unaonanga kazi yetu venye inakuanga. Kazi yetu inakuanga ile ya tunaangalia kama ni kweli kuna kama kuna kashida. Na mimi kulingana na vile umeniambia, sioni kama kuna shida kubwa sana. Labda ni rafiki yake. Unajua Mswahili alisema akufukuzaye akwambii toka. Na umeniambia uko na kazi. Kama ameanza madharau, si mimi naona unafaa uachie nyumba ama nini hiyo inafanya uone unataka nikusaidie kiaje? Kuna kitu wewe unaona kama wako nayo ama ni nini? Ni aje?
Kuna venye nawashuku. Kuna venye nawashuku.
Kiaje?
Yaani kulingana venye na behave, kama ni mimi naweza fikiria kama wameanza lesbianism. Ama
Hey, lesbianism tena?
I think so. Though tunaweza enda tuchunguze tu confirm kweli. Tuone kama ni ukweli kenye nasema.
Sisako hajaolewa.
Hajaolewa.
We.
Hajaolewa, ni mtu anafanya kazi ya kuuza manguo.
Lakini si lesbian ungekuwa tu ushawajua ama wako na hizo dalili kabisa.
Wako na hizo dalili. Wako na hizo dalili kulingana na mimi, wako na hizo dalili. Though si uko sure. Tunaweza investigate kwanza, alafu tujue after hapo.
Na hii issue umejaribu kuambia, labda unajua kabla tufike hapa kuna vile labda unaweza kuwa umefikiria kuambia mtu kama mzazi, labda rafiki fulani, ama labda hata siku moja labda ushai wauliza, unawauliza nini inaendelea, ushawahi jaribu?
Nishaijaribu.
Naangalia simu yako, naona unanipigia sana.
Kanajipiga man.
Unanipigia pigia sana.
Na ukachukua.
Nilikuwa nimechukua ndo ni confirm, unajua hiyo namba si ya simu. Sasa nasikia tu vile unaongea ndo unaongea. Ndo rada.
Sawa sawa. Acha nikazime. Yes. So ni mambo kama gani hiyo yenye inafanya uone ni kuna kakitu hapa?
Wanashinda kwa nyumba pamoja. Alafu sister yangu anakuwa mtu wa kuuza manguo, ameacha kwenda kuuza. Ni mtu mwenye yani sijui nitakuexplainia aje, though ni mtu anauza manguo, alafu kutoka beshte yake akuje anakanga kwa nyumba. Sasa unaona, na mbona anashinda na msichana mwenzake kwa nyumba?
Lakini unaweza pita pita pita. Lakini mi nasema aje, tuongee tu kweli.
Yeah.
Nyumba yenu ni single?
Ni single.
Kama ni lesbian si labda ungekuwa si kama huyo rafiki yake aliwapata huko, si ama mnalala kwa kitanda moja nyinyi wote, si labda ungekuwa unasikia maneno mengine.
Hapana, tulikuwa tunalala. Lakini ilifika place ananiambia hadi nitandike chini nilale.
Utandike nini chini?
Nitandike blanketi nilale chini. Sasa unaona?
Wao walale juu na huyo msichana.
Unajua Elvis, kuna sehemu wangu action speaks louder than words.
Ni kweli.
Unaona? Kuna venye utaona na wewe mwenyewe ujielewe, uelewe, unaona? Kulingana venye unaona.
Ujijazie.
Uelewe venye yani unaona. Sasa kulingana na mimi nimeona though si vizuri niendelee kufikiria hivyo vibaya, lakini kuna venye kuna step ingine tunaweza chukulia, unaona?
Kuna dalili. Ni vile kuna viwango wa dalili ya mvua ni mawingu.
Ya mvua ni mawingu.
Umeanza kuona mawingu.
Nimeanza kuona mawingu.
Na si tunaweza fanya hivi bado, si tunaweza enda.
Tunaweza enda karibuni.
Ni wapi? Ni huku ama ni huku ama unajua huku kwenu kuna njia mingi sana. Tunaenda lakini si umetoka huku ama kuna mahali ulikuwa?
Ni huku tunaenda hivi. Kuna place nilikuwa naogojea. Though mmenichelewesha sana Elvis.
Ni mvua, ni mvua.
Oh, nimeelewa.
Unajua kule mvua ni mingi hata inabidi wakati mwingine unatumia boat.
Brother, usione dakika moja nifunge hii nini?
Oh.
Sawa sawa, tunaweza tugoje Tycoon atengeneze hizo mashini zake polepole. Tuende na yeye.
Sawa, asante. Though.
Sasa saa hii tukienda kwa nyumba wako huko, uko sure tutawapata huko ama tutapata mmoja?
Niko sure 100% tutawapata. Niko sure tutawapata.
Lakini usiende kupeleka vita pale.
Siwezi.
Uende utulie. Nitakuonyesha tu mambo polepole vile tutajua kama kuna kitu wanaendeleza.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Tuende hata tunaweza enda tuambie tunakuja kuwapea loan, si ndio? Tutaambia ni loan tunawapea. Tuwa confuse confuse hivi. Tuone venye mambo itakuwa.
Lakini kwa yote tunashukuru Mungu, si ndio?
Tunashukuru Mungu.
Wewe uko kadi? Yuko kadi? Hujachukua kura?
Dakika moja, my brother.
Bado. Naenda kuchukulia Western.
Hmm?
Naenda kuchukulia Western.
Oh, unaenda kuchukua. Oh, nyinyi ni watu wa Western.
Watu wa Western Vihiga County.
Vihiga County. Mimi Western najua mahali kunaitwa Kisumu County. Ama Kisumu iko Western?
Iko Western tena karibu na Vihiga. Juu kutoka kwetu Migori.
Na Migori.
Migori pia iko huko, like those yuko sure.
Okay. Unaweza tuongoza, unaweza anza. Sababu ni wewe unajua njia, si ndio? Lakini si mbali sana mahali tunatembea sana.
Si mbali sana. Though pia mtaona ni mbali nitawalipia fare.
Unajua uzee. Uzee unajua inatuandama.
Ah, hapana, si mbali. Si mbali. Lakini for second time nasema asante.
Yes.
Asante sana cause kai unajua inakuanga ngumu sana kuwapata.
Ukipiga simu kule direct kwa mkubwa umwambie, ama pia mimi unipigie uniambie kuna kitu, ni ngumu sana tukose kuchukua simu, labda tukue kwa ile, kuna wakati tunakuwa kwa kamera, si unaona? Kama saa hizi unaona mtu akinipigia anapata niko off. Sasa akiona niko off anasema Elvis anazimanga simu ama Sini anazimanga simu. Huku kwenu kuna watu wengi sana. Kwa maisha ni cheap
Huku maisha ni cheap.
ama
Huku maisha ni expensive.
ni expensive?
Si Huku maisha ni expensive, si cheap. Though ina depend. Siwezi sema ni ina depend.
Ina depend aje?
Sasa si ina depend kama uko na kazi.
Tunaenda hivi.
Hivi tunaenda hivi.
Nasikia wakajua wewe ni kama moto, ni kama kameteremshwa kiasi. Ala, huku kuna mpaka mitungi ya second hand.
Kuna kwanga nazo. Na imagine mtungi moja hivyo 70. Ukinunua mbili ni 140.
Mbili ni 140.
Sasa niambie kama mko wengi.
Eh?
Kama mko wengi mitungi mbili 140.
Tunaenda aje? Oh, ni hivi. Yes. Hiyo ni kona ya tatu kupiga.
Hii ni kona ya tatu. Though tumefika, usijali, relax. Relax.
Nitulie kama inasemanga nyoka mtungini ama maji mtungini.
Maji mtungini.
Oh. Tycoon. Unaona?
Nimeona, nishaona.
Unaona huku kuna nini za kazi. Hapo unakuja tu unachukua stall moja hapo na una
Naanza kuuza mitumba.
Oh. Na kwani tunaenda tukirudi nyuma, madam?
Aturudi.
Eh?
Hii ilikuwa shortcut.
Oh.
Oh, karibuni, karibuni Elvis, ni huku.
Oh, ni hapa.
Ni huku.
Tulia sasa, nikuulize. Oh, ni huko.
Ni huku.
Umesema tutawapata.
Ni huku tutawapata.
Ni wapi?
Ni huku.
Ni hapa.
Ni huku.
Tulia kwanza usipishe, hebu kuja. Kuja nikwambie. Sasa tukienda pale uniintroduce, uende uambie mimi ni mtu wa kupeana nini? Loan. Unaona? Mimi ni mtu wa kupeana loan na wewe umekuja kupewa loan. Unaona? Mimi nitajua venye huko kwingine nitaenda niwa drive. Nitawasoma soma, sawa? Usikuwe mtu wa hasira. Si ndio? Huyo sisa yako ni mtu anaweza nipiga, mtu mkubwa.
Hapana, hapana.
Oh, hata ndio maana nabeba hii.
Niko sawa.
Hizi viatu ni zake hizo zinakaa za mwanaume.
Eh, hizo ni zake.
Wewe tokeni, toeni mapua mbele ya kamera. Usionekane hapa.
Hizi ni zake. Hizi.
Sawa, hajafunga, si ndio?
Elvis, karibuni.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.